Kuwa na mtazamo wa kushinda na kutokukubali kushindwa ni jambo muhimu katika kufikia malengo yako. Kuwa na mwelekeo na bidii katika kufuatilia malengo yako kunaweza kukusaidia kuvuka changamoto na kufikia malengo makubwa. Hivyo kutokukata tamaa ni moja ya silaha muhimu katika safari yako kuelekea mafanikio. Hiyo ni kauli ya Bill Gates, moja kati ya matajiri wakubwa hapa duniani. Huko nchini Ufaransa kilizaliwa kipaji chenye asili ya Afrika kilichoishi na kukulia katika kijiji cha Bondy. Mzee Wilfred Mbappe pamoja na mkewe Bi Faiza Lamar walishirikiana katika malezi ya kijana wao. Haikuwa rahisi, kwani hakutokea katika familia ya kitajiri. Hapa ninamzungumzia Kylian Mbappe, mchezaji hodari aliyezivaa medali akiwa na umri mdogo. Na hapo alipokuwa mtoto alijiunga na shule binafsi ya Katoliki ambapo alionekana mwenye vipawa, lakini hakuna kizuri kisichokosa kasoro. Hapo ndo ile kauli inachukua nafasi. Hakuna aliye kamili, wote tuna kasoro, isipokuwa tu Mungu muweza wa yote. Kijitabia cha ukorofi kilimwendesha sana Mbappe. Alipofikia umri wa miaka 15, alianza kusoma masomo ya lugha ya Kihispania na ilivyo bahati akafanya vizuri katika lugha hiyo. Kuna kijana mmoja wa Kiswahili akiacha masomo ya elimu ya sekondari eti kisa yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Angalikuwa hata somo la Kiswahili limeshindwa kumsaidia kupata D2. Kadri siku zilivyoenda, Mbappe alianza kuwafuatilia kwa ukaribu wachezaji mpira maarufu kwa wakati huo, ikiwemo Cristiano Ronaldo, Zinedine Zidane, Lionel Messi, Ronaldo Nazario pamoja na Ronaldinho fundi wa mpira. Hivyo basi, akiwa mdogo aliweza kupewa jezi ya Robinho ya AC Milan kama zawadi kwa baba yake waliokuwa wafuasi wa klabu hiyo kutoka Itali. Kiu ya tamaa ya Kylian Mbappe kucheza katika klabu ya Kihispania ya Real Madrid ilizidi kumshika angali mdogo. Hii inakumbusha kiu za vijana wengi wa Kitanzania kipindi cha nyuma kuwa na ndoto za kwenda mamtoni. Baba yake Mbappe alikuwa miongoni mwa watu wanaosapoti vipaji vya watoto wao. Alianza kumfundisha mpira alipoanza soka na AS Bondy. Kocha wake wa kwanza Kylian Mbappe alikuwa ni Antonio Ricardi, ambapo kocha huyo alikiri kuwafundisha vijana wengi, ila kipaji cha Mbappe kilikuwa ni cha kipekee. Ule utaratibu wa akademi ya Real Madrid kualika vijana wenye vipaji kutoka maeneo tofauti kushiriki mazoezi na vijana wao, Kylian Mbappe alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao walialikwa katika mazoezi na vijana wa akademi ya Real Madrid na kuonyesha kipaji chake kilichozivutia timu nyingi za Ufaransa pamoja na klabu ya Real Madrid, Bayern Munich, Liverpool, Chelsea kutaka kumsajili. Mnamo mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 14, alijiunga na akademi ya vijana ya Monaco na akafanikiwa kutia saini ya kandarasi ya miaka mitatu. Klabu hiyo ya Monaco ilishinda ushindani wa kuwania saini ya Kylian Mbappe kutoka kwa Real Madrid na Zinedine Zidane ambaye alihusika katika juhudi za kuinasa saini ya kipaji cha kijana huyo. Oktoba ya mwaka 2015, Mbappe aliletwa na Leonardo Jardim kuwa muhimili mkuu katika timu ya akiba ya Monaco. Lakini kiwango chake, ustadi pamoja na ukomavu kilichochea kupandishwa katika kikosi cha wakubwa baada ya wiki tatu tu. Tarehe 2 Desemba ya mwaka huo akaivaa rasmi jezi ya Monaco kuivaa timu ya Caen katika mchezo wa ligi kuu ya Ufaransa, Ligue 1, ambapo alichukua nafasi ya Fabio ikiwa ni dakika ya 88, na aliweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo kujumuishwa kwenye kikosi cha Monaco. Akiwa na umri wa miaka 16 hapo alivunja rekodi ya Thierry Henry ya mwaka 1994. Aliendelea kufanya vyema na kuzidi kuvivutia vilabu vingi vya Ulaya. Mwaka 2017 alivunja rekodi ya uhamisho ambapo Paris Saint-Germain PSG ilitangaza kupata saini ya Mbappe kutoka Monaco kwa mkopo wa chaguo la lazima la ununuzi wa euro milioni 180. Ada ya euro milioni 180 ilimfanya Mbappe kuwa kijana ghali zaidi na kuwa mchezaji wa pili ghali zaidi nyuma ya Neymar ambaye alikuwa ndio anashika nafasi ya kwanza kwa dau kubwa la uhamisho. Alikabidhiwa jezi nambari 29 pale alipojiunga na klabu ya PSG ya uko Ufaransa. Mnamo tarehe 8 Septemba ya mwaka 2017, Mbappe alicheza mechi yake ya kwanza akiivaa jezi ya PSG katika ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Metz, na alibahatika kufunga katika mchezo huo. Siku 4 baadaye alifunga bao lake la kwanza katika ligi ya mabingwa wa Ulaya, yani UEFA Champions League, wakiwa ugenini dhidi ya Celtic. Harakati za mwanaharakati asiyekata tamaa zilizidi kumuongezea rekodi hapa duniani. Mnamo Desemba 6 alifunga bao lake la 10 katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, na Julai 2018 Mbappe alipewa jezi nambari 7 kwa ajili ya msimu ujao akiwa na PSG, na alichukua namba hiyo iliyoachwa wazi na Lucas Moura. Baada ya kufanya vizuri na kikosi hicho, mwaka 2018 aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kwa ajili ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2018 lililofanyika huko nchini Urusi. Licha ya Mbappe kuwa na mafanikio makubwa ya kisoka, lakini bado hajafanikiwa kupata ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League. Wawindaji waliofanya majaribio kadhaa yaliyofeli, sasa mawindo yao yamefanikiwa. Hapa naizungumzia klabu ya Real Madrid iliyofanikiwa kupata kandarasi ya miaka 5 ya Kylian Mbappe klabuni hapo, na imemtangaza atavaa jezi nambari 9 ambayo ishavaliwa na miamba iliyopita klabuni hapo. Namzungumzia Ronaldo de Lima pamoja na Cristiano Ronaldo. Maswali mengi watu wanajiuliza. Je, yule bosi wa kule PSG aliyoahidi kwa gharama yoyote ile yuko tayari kulipa mshahara wa Mbappe? Tukumbuke kuwa bosi wa Paris Saint-Germain ya uko Ufaransa, yani PSG, aliweka ofa ya dau kubwa kwa Kylian Mbappe ili kuendelea kusalia kubaki kwenye viunga vya PSG. Lakini mawazo ya Mbappe hayakuwa hivyo. Alitaka kuziishi ndoto zake na ameamua kukimbilia huko kwenye klabu ya ndoto yake. Kiasi cha mshahara wa Kylian Mbappe pale alipoingia kandarasi na Real Madrid kitakuwa ni kiasi cha pesa ya Kitanzania shilingi bilioni 450 kwa mwaka. Lakini vile vile kila tunapohesabu saa, Kylian Mbappe anapokea kiasi cha shilingi milioni 52 za Kitanzania. Na huo ndio mshahara wa Kylian Mbappe tangu alipoweka kandarasi ya kujiunga na klabu ya Real Madrid, yani The Whites. Bidii yangu katika kujifunza pamoja na kufanya kazi ilikuwa na msukumo mkubwa. Nilitambua umuhimu wa uvumilivu na kutokata tamaa katika kufuatilia ndoto zangu. Hii ni kauli ya Albert Einstein, moja kati ya wanasayansi na wagunduzi wengi wa tafiti nyingi hapa duniani, ambayo imetafsiriwa dhahiri na upambanaji wa Kylian Mbappe. Simulizi hii imeandaliwa na kusomwa kwako na mimi Dickson George, na kusihi mtazamaji wetu uendelee kuifuatilia Mafoto Media ili kuendelea kupata taarifa za kimichezo, siasa pamoja na za kiuchumi.